Makatibu wa kudumu 51 walioteuliwa kusimamia idara tofauti katika wizara 21 wameratibiwa kuidhinishwa na bunge la kitaifa. Hii ni baada ya Rais William Ruto kuteua makatibu wa kudumu 51 kati ya majina 250 yaliyowasilishwa na Tume ya Utumishi kwa Umma PSC ambayo iliendesha mahojiano. Baadhi ya wapambe wa Rais William Ruto ambao wameteuliwa katika nafasi hizi ni aliyekuwa mbunge wa Lang'ata Nixon Korir katika Wizara ya Ardhi, katibu wa zamani wa maendeleo ya kanda anayesimamia ukuzaji wa ukanda wa kanda na kaskazini Belio Kipsang ambaye ameteuliwa katika Wizara ya Elimu, na aliyekuwa gavana kaunti ya Nairobi Jonathan Mueke ambaye ameteuliwa katika Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni. Tume ya PSC Oktoba 8 mwaka huu ilitoa orodha ya majina 548, miongoni mwao yakiwemo ya wale waliohudumu katika serikali ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, yakijumuisha Belio Kipsang ambaye ameteuliwa katika Wizara ya Elimu na Charles Hinga ambaye ameteuliwa katika Wizara ya Nyumba na Maendeleo. Hata hivyo, Rais William Ruto amewatema baadhi ya makatibu wa kudumu waliohudumu katika serikali ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, miongoni mwao wakiwa Peter Kaberia wa viwanda, Julius Jwan wa elimu, Saitoti Torome wa mipango na Nelson Marwa wa huduma ya jamii. Katibu mratibu katika Wizara ya Afya Dr. Mercy Mwangangi na mkurugenzi wa afya Dr. Patrick Amoth pia wamekosa kujumuishwa katika orodha ya Rais William Ruto. Wapambe wa Rais William Ruto pia wametemwa katika orodha hii, wakiwemo aliyekuwa seneta mteule Isaac Mwaura, Chris Wamalwa ambaye aliwania ugavana kaunti ya Trans Nzoia ila akapoteza, aliyekuwa gavana wa Narok Samuel Tunai na naibu chansela wa chuo kikuu cha Daystar Laban Ayiro. Tayari bunge la kitaifa lilianza mchakato wa uchaguzi wa wenyekiti na manaibu wa kamati tofauti za bunge Jumanne wiki hii, ambazo zitawapiga msasa makatibu wa kudumu 51 walioteuliwa na Rais William Ruto. Davis Mberia, Runinga ya Ebru.